Asante sana Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na swali moja la nyongeza. Kwa kuwa serikali iko katika mchakato wa kuandaa dira ya taifa au maono ya taifa ya muda mrefu 2050, je, serikali imejipanga vipi kuhakikisha kwamba kila ilani ya chama cha siasa ya uchaguzi inalenga maono ya taifa ya muda mrefu?
Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nimjibu Mheshimiwa mbunge swali hilo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kwamba tunapoandaa dira ya mwaka 2050 tunaiandaa kwa maana ya kwamba ni dira ya muda mrefu wa miaka 25 na utekelezaji wake unatekelezwa kwa awamu. Tunaivunja miaka mitano mitano, na katika kila awamu katika miaka mitano kunakuwa na mpango wa mwaka mmoja mmoja. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, swali kwa vyama vya siasa. Nadhani Mheshimiwa Spika, ni utashi wa chama cha siasa kuisoma dira ya mwaka 2050 na mambo yake na kuja na ilani inayoelekeza ni namna gani ilani hiyo ya chama hicho itakwenda kutekeleza na kufanikisha yale ambayo yamo ndani ya dira ya mwaka 2050. Huo ni utashi wa chama cha siasa na itakwenda kujiuza, kujinadi kwa wananchi, na wananchi wakielewa kama wanavyokielewa Chama cha Mapinduzi watapigia chama hicho na chama hicho kitatekeleza hiyo ilani ya mwaka 2000 au dira ya mwaka 2050.
Wilaya ya Mkuranga. Lakini cha kusikitika sisi katika pitapita yetu, kwa sababu tulikuwa tunawasaidia ndugu zetu kusema sema, kuwatangazia, tukakuta kula zimeshagongwa muhuri na zishapigwa za wajumbe tayari, ambao tayari mkutano mzima zimesambaziwa karatasi hizi na zinatiki kabisa, na kuna muhuri wa katibu wa wilaya ya Mkuranga. Kwa maana hiyo ndo tunaomba jamani, tusaidieni, watu hawashindi kihalali, watu wanashinda kwa wizi. Sasa mkutano haujaanza kupigwa kula, saa hizi tumekamata kula hizi. Mkutano wote sio majambo wanayofanya kama wanapendezewa. Wale wenye damu, wenye uchungu na chama chetu ndio wamepata hizo, wameshapewa na tumeletewa. Tunaomba viongozi wa juu msitishe haraka sana mkutano wetu, kwa sababu hali imekuwa mbaya. Tumekuta kula hazijapigwa, lakini sasa tumeona kula tayari zishatikiwa. Tunaombeni msaada jamani.
Washapewa wajumbe tayari.
Washapewa wajumbe, mkutano mzima washapewa wajumbe, tunaombeni.
Vijana wawili ambao ni Joseph Mrindoko pamoja na Jackson Kabalo leo hii wameachiliwa huru katika mahakama ya hakimu mkazi iliyopo mkoani Arusha kwa kesi yao na kukamatwa tena na askari wa jeshi la polisi nje ya chumba cha mahakama hiyo baada ya upande wa jamhuri kusema kwamba hawana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Baada ya vijana hao kukamatwa na askari wa jeshi la polisi, walifikishwa katika mahakama ya wilaya ya Arumeru na kusomewa mashtaka yale yale ambayo ni kuchapisha taarifa za uongo kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao, na kosa la pili ni kutoa maudhui mtandaoni bila kuwa na leseni kinyume na kifungu cha 116 cha 3B cha sheria ya mawasiliano ya kielektroniki pamoja na posta. Mwendesha mashtaka wa serikali Mahfudhi Mbagwa akiwasomea hati ya mashtaka watuhumiwa hao katika mahakama ya wilaya ya Arumeru mbele ya hakimu Sedoeka amesema kuwa kati ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2025 wakiwa na nia ya kupotosha jamii walichapisha taarifa ambazo sio za kweli kwenye mitandao ya kijamii, ikinukuliwa ikisema kwamba mimi ninachokiona Wachina wataendelea kuja na sasa hivi nasikia tena wamewapa reli ya Tazara, tumebakiza kuwapa Ikulu waiendeshe, kwa sababu tumetoa reli, tumetoa mwendo kasi, tukawapa, kilichobaki ni kuwapa TANESCO na Ikulu. Maelezo ya kosa la pili inaelezwa kwamba ni kuchapisha taarifa kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram na YouTube bila kuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, kosa ambalo wanadaiwa kulifanya kati ya Januari 2023 hadi Juni 2025, ambapo ameeleza kwamba upelelezi katika kesi hiyo haujakamilika. Baada ya watuhumiwa kusomewa mashtaka hayo, wakili wa upande wa utetezi amepinga kitendo cha washtakiwa kuachiwa na kukamatwa kwa kuwa shauri hilo sio geni na ilikuwa katika mahakama ya hakimu mkazi kwa ajili ya kutajwa, lakini limeondolewa mahakamani hapo na kuiomba mahakama kuachia huru hadi pale upelelezi utakapokamilika. Wakili wa upande wa jamhuri akijibu hoja hizo amesema sheria hiyo haijasema kwamba watuhumiwa wanatakiwa kuachiwa baada ya kukamatwa kuna kufunguliwa mashtaka yale yale. Hakimu alikuwa akisikiliza shauri hilo aliahirisha kwa muda wa dakika 5 kupitia vifungu pamoja na hoja zilizotolewa Ikiwemo mapingamizi hayo, ambapo amesema kwamba kwa sababu kesi hiyo ilikuwa kwenye mahakama nyingine na haijasomwa katika mahakama hiyo, hivyo hawezi kuachia, ambapo amewataka upande wa jamhuri kukamilisha upelelezi, la sivyo atalifutilia mbali shauri hilo. Watuhumiwa wote wawili wamepatiwa dhamana kwa kila mmoja kuwa na wadhamini wawili na fungu la dhamana ya shilingi milioni 3. Hakimu alikuwa akisikiliza kesi hiyo kuahirisha kesi hiyo hadi Agasti 13 mwaka 2023, ambapo kesi hiyo itaanza kusikilizwa katika mahakama hii. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agasti 13 mwaka 2025.
Kifungu cha 38 kifungu kidogo cha pili A kinaeleza muda ambao harakati za uchaguzi wa rais kuanza, na pale inataja ni baada ya bunge kuvunjwa, sio kabla. Kwa hiyo tukifanya harakati zozote za uchaguzi mkuu kabla ya bunge kuvunjwa, tunavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Januari tarehe 19 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikuwa bado halijavunjwa. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na legitimacy, yani uhalali wa CCM kufanya yale yote waliyofanya, lakini ule muda waliofanya ile Januari ni kinyume na katiba ya nchi. Hivi kweli hawa wanaotetea kwamba CCM ilifanya sawa wanaweza kulitetea hili? Can they defend this kwamba ile katiba ya nchi hatukuivunja? Au ni kwa sababu hilo halizungumzi, linazungumzwa tu kuvunjwa kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi? No, tumevunja katiba ya nchi, na sisi ndio chama tawala tunaotakiwa kusimamia sio tu sheria za nchi bali hata katiba.